Kwa majina anaitwa Dr. Imani Mandoto, bingwa tiba asilia Afrika Mashariki, mkufunzi wa waganga mkoa wa Tanga. Siku ya leo nipo Mzimuni. Nipo Mzimuni. Nikisema Mzimuni ni sehemu ambayo tunafanya matambiko. Tunafika sehemu kama hizi kwa ajili ya kutambika, kuwafanyia watu kazi zao. Sasa siku ya leo kuna kitu ambacho nimetaka niwashirikishe ili mpate kuelewa. Kuna mtu ambaye ni mfanyabiashara mkubwa, nimefika naye sehemu hii. Yeye yuko nje ya kamera, haruhusiwi kuonekana, lakini mimi nimefanya hivi kwa ajili ya kuwapa watu elimu. Namna gani tunavyoweza kufanya ili watu wapate kufanikiwa. Watu wengi sana wanakwenda kwa waganga wanaaguliwa. Ieleweke kwamba kama wewe ni mfanyabiashara ukaenda kuaguliwa kwenye uganga, maana yake ni kama umerogwa. Lakini ieleweke kuna watu mambo yao hayaendi vizuri, sio kwa sababu wamerogwa, ni kwa sababu hawana nguvu za kutosha kuweza kukabiliana na changamoto zilizokuwepo sokoni. Yaani kwa mfano wewe kuna uwezekano ukawa haupati wateja, biashara yako haiendi vizuri, mtaji wako haukui, hupati watu kuja kukununuza mauzo makubwa. Sio kila mtu ambaye hapati hayo kwamba amerogwa, hapana. Kuna watu wengine nguvu yao ya kinyota inakuwa iko chini. Kwa hiyo kinachotakiwa kufanya ni kuongezwa nguvu ya nyota kwenye biashara na mvuto, ambao sisi watu wa Tanga tunaita ndele ya mvuto wa biashara. Kwa hiyo siku ya leo nimekuja kwenye huu mzimu. Huu mzimu uliokuwepo hapa unaitwa mzimu wa Mungu wa Churi. Mzimu wa Mungu wa Churi una majina mengi, lakini almaarufu ni mzimu wa Mungu wa Churi. Sehemu hii ni sehemu ambako kuna nguvu kubwa sana. Sasa siku ya leo nimemleta mfanyabiashara ambaye aliyofika ofisini kwangu akinililia shida zake kwamba yeye anauza vitu vya jumla, lakini changamoto anazokutana nazo wafanyabiashara wenzake, wateja wengi wanajaa kwenye maduka ya wenzake, lakini yeye hapati wateja. Na nilivyochunguza nimeona hakulogwa, lakini wale wenzake wanamzidi nguvu. Kwa hiyo tunachokifanya hapa ni kumtambikia kwenye mzimu huu ili aweze kupata nguvu ya kuweza kushindana na wale watu waliokuwa wana nguvu zaidi yake. Kwa hiyo nilitaka nitoe elimu kama hii kwa sababu watu wajue sio kila mtu anaoshindwa kuperform vizuri kwenye biashara basi anakuwa amerogwa, au anaoshindwa kufanya vitu vizuri anakuwa amerogwa. Wengine wanakuwa wamepungukiwa nguvu. Kwa hiyo hii ndio kafara ya kumuongezea nguvu mtu anayefanya biashara ambaye tunaendelea na kazi yake hapa, isipokuwa mimi nikaona itumike kama darasa. Pesa unazoziona mbele yako ni pesa alizokuja nazo huyo mfanyabiashara ambaye amezitoa kwenye mtaji wake kidogo tu. Ni mfanyabiashara mkubwa, lakini pesa iliyotakiwa ni pesa kidogo tu, na ametoa pesa hii ya Tanzania kulingana yeye biashara zake anafanya hapa hapa Tanzania, sio mfanyabiashara. Kama angekuwa ni mfanyabiashara anayekwenda kimataifa, maana yake hapa tungetumia dola, pesa ambayo inayotawala ulimwengu, lakini yeye ni mfanyabiashara wa jumla, anauza. Huu ni unga wa sembe. Kwa hiyo tumetaka kibaba kidogo kwa ajili ya kuja kutambika hapa ili store zake za unga wake anaouza uweze kupata wateja. Huyo bana anauza unga wa mahindi, unga wa ngano kwa jumla. Kwa hiyo tunachukua, tunachokifanya hapa, hizi pesa zinawakilisha nyota yake ya biashara kwa sababu ni biashara yake. Hizi ndo anazozitafuta kwenye biashara. Kwa hiyo tunachokifanya, tunachukua chungu cha mizimu. Naona hiki chungu cha mizimu kinafunikwa hapa. Kikishafunikwa hapa, tunaweka utaratibu vizuri kabisa ili watu waone. Hii ni damu ya mnyama anaitwa ngamia. Hii unayoiona ni damu ya mnyama anaitwa ngamia. Hii damu tumenunua chupa mbili hizi kubwa. Hii nusu ishafanyia kazi, imebakia hii chupa moja na nusu, na ndio tutakayo kwenda kufanyia kazi hapa kwa ajili ya kumpa nguvu huyu mfanyabiashara aende akapate mafanikio sokoni. Huyu mtu pia anafanya biashara ya chumvi. Kwa hiyo tunachokifanya, tumechukua pakti kadhaa za chumvi, tunatambika hapa ili mambo yake yaende yakafanikiwe huyu mtu. Haika namba na kusila nkondo wazimu wazimu. Fungula nkondo niwe machilika chilika nkondo bazanga na kasaya. Namba yuno mwana baba kamfunguleni, mfunguleni riziki zake. Hii ni chumvi. Chumvi hii ndio biashara ya huyo mtu, anaiuza jumla. Kwa hiyo tunaitambikia hapa. Ili watu wote wanaotaka chumvi basi wanakwenda kwake, wasiende kwenye duka lolote lile. Kwa hiyo hii ni chumvi ambayo huyo mfanyabiashara ameileta hapa na ameagizwa na wenyewe. Na pia huyu mtu anauza mchele. Kwa hiyo tunachukua hizi zile bidhaa zote anazouza tunazichanganya hapa mzimuni Kama unavyoona, lakini pesa yake ni lazima izunguluke kwenye hiki chungu cha mzimu hichi. Ndio maana Mungu wa chuli anatambikiwa hapa ili kumpa nguvu huyu mfanyabiashara. Ehe, anapewa nguvu huyu kwenye biashara ili hizi pesa zimiminike kwake. Hizi fedha alizozileta hapa zikamiminike kwake. Huyu mtu pia ni mfanyabiashara wa vinywaji. Moja ya vinywaji anavyouza, anauza maziwa jumla, nayo pia kadhalika tunayaweka hapa kama unavyoona. Haika namba nakusika kondo mfunguzi funguzi fungula kondo bazitanga na kaya. Peho namba azimu kagone kumoso na kulume. Se mfunguzi mfunguzi enda kafungule nkondo niwe machilika kachiliki. Kondo namba zatanga na kaya. Peho namba azimu kagone kumoso na kulume. Mfunguleni riziki zako, baraka zako, nuru zako. Namba jenda kamfungule. Mfunguzi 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 enda kafungule nkondo. Niwe Mungu achuli namba kamfungule mwana yuno. Fungula fungula nkondo. Wakina Kapate, wakina Mdingo, wakina Mantumbo, Tumbo, Kavumo. Namba mfunguleni mwana yuno. Namba mfunguleni mwana wa kitangwa Jackson. Jackson keza kalawa katongela sila. Onga biashara za kweze kavume. Siose ino Tanzania yose nagamba akavume. Hakuna mfanyabiashara mtuhu, mfanyabiashara ni yuno Jackson. Jackson kamfungwile ni riziki zakwe. Namba ataga mchele, ataga unga ngano, ataga unga sembe, unga dona jumla. Nagamba ataga maziwa yose nagamba amele jirani mkamfungwile. Peho maana kuitangwa Jackson. Mwevumbulo mwevumbulo jenda kafungule nkondo namba zitanga na kaya. Semfunguzi mfunguzi jenda kafungule nkondo. Peho namba azimu kagone kumoso na kulume. Mfunguzi mfunguzi jenda kafungule. Huyu mtu pia kama nilivyosema anauza unga wa sembe, wote ni huu. Mumfungulie mngaza mngaza kamngazeni nagamba kamfunguleni mwana yuno. Nagamba riziki zako baraka zako jirani mkamfungulie. Pepa namba kamfungulie baraka zako riziki zako nuru zako. Nagamba jirani mkamfungulie. Mwevumbulo mwevumbulo akavumbule nkondo namba zitanga na kaya. Sekitula sekitula jenda katule nkondo namba zitanga na kaya. Peho namba azimu kagone kumoso na kulume. Haika namba nakusiga nkondo wazimu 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 bwana mbona mlungu nagamba Jackson keza kalawa katongela sila kabasa nyu wazimu kamgombele nkondo. Nagamba nkondo kwa biashara zakwe ni msingisa akasingise Dar es Salaam yose akasingise Tanzania yose Mbeya akasingise mikoa yote yose ya Tanzania ino biashara zakwe nagamba wafanya biashara wose ni mguluka wa mgulukile. Namba niwe mfunguzi kumfunguila nyota zako baraka zako mpeho namba wazimu kagone kumoso na kulume. Namba semfunguzi semfunguzi enda kafungule riziki zako baraka zako nyota zako pesa ni mpapatiko pesa zikapapatike nagamba mwana kwitangwa Jackson. Nagamba pesa nagamba zimuandamile kiwandamo kiwandamo pesa zikamwandamile mali zikamwandamile kwa biashara zakwe pesa zose nagamba wantu wose mlanga mlanga ye vitana nagamba Mantumbo Mantumbo na mkombozi mgombo ile maana kuitangwa Jackson. Namba Jackson nagamba na kondo zakwe nagamba akabwila nkanundu kakuvema kulanga na asikanga iyo kungugu mtondo kutandazuka kamtandazwileni vifungo vyose kamtandazwileni mwinkeni nguvu kwa biashara zakwe nagamba mwana yuno nagamba akapate mali ya pesa pesa zikamiminike nagamba kwa nyumba yako nagamba ni mpaga tisi ya mzimu nagamba siza kwa mzimu nagamba Jackson nagamba akapate pesa kwa biashara zako. Wafanya biashara wote wanaotafuta bidhaa hizi zilizofika hapa kwenu, kwenye mchele, kwenye unga ngano, kwenye unga wa sembe, kwenye maziwa, kwenye soda, kwenye majuisi, yote akauze jumla, wampapatikie, wampe pesa, pesa kama hizi zimiminike kutoka kwa wafanya biashara wadogo kwenda kwa Jackson, akawe mfanya biashara mkubwa, akavume, aende akajulikane, akavume, akavume, akavume. Mizimu yote mkamfungulie Jackson. Tunaomba kwa baraka zenu na nguvu zenu mkazipe nguvu hizi pesa hizi zitakaporudi kwenye biashara yake, zikatie nguvu pesa zake zikamiminike kwa nguvu zenu. Masharifu na maruhani, Jackson amekuja hapa kutoa damu ya ngamia. Naomba atakapokuja kupiga magoti hapa mumpokee na mumfungulie. Hakuna mfanyabiashara zaidi ya yeye. Mumfungulie Jackson, mumpe pete yenu yenye nguvu, pete yenu ya mali, pete yenu ya kumlinda. Ameshaleta sadaka zake, ameleta damu ya ngamia hiyo kwa ajili yenu, na ameleta vitu baadhi ya vitu anavyoviuza kama mlivyomwagiza, unga, mchele, unga wa sembe, mchele, ameleta maziwa, ameleta vitu vya aina mbalimbali na vyote tumevimwaga hapa. Basi mkatie nguvu kwenye duka lake linavyouza vitu hivyo, kwenye store zake, akavume akaonekane na watu wote wamkimbilie, ni papatiko kampapatikie. Pepa namba azimu kagone kumosi na kuluma. Sasa hapa mimi nimeshamtambikia, lakini atakuja yeye mwenyewe, kwa tutaikati video kwa sababu yeye hataruhusiwa kuonekana. Atakuja mwenyewe, atapiga magoti hapa, ataomba, na atakapoomba hapa tutapewa pete ambayo atakuwa anaweza kuitumia yeye. Lakini nitaendelea kwanza kufanya vitu, baadhi ya vitu, ili muendelee kuona, ili muendelee kupata elimu na kuweza kuelewa.
Haika namba na kusika ngondo fungula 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 wazimu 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 wazimu. Namba kapate mdingo mantumbo ntumbo. Fungula fungula nkondo mwana kutangwa Jackson. Namba kamfunguleni. Kamfunguleni. Namba mngaza mngaza kamngazeni. Namba kamngazeni. Namba fungula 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 nkondo babizi mosi. Gombela nkondo. Haya, mvumbula vumbula. Vumbula nkondo abatanga na kusika nkondo. Mfunguzi mfunguzi ndakafungule nkondo. Tanga na kaya. Peho namba wazimu kagone kumoso na kulume. Ambwe mbulu inyele, haya mbulu inyele, inyele usawi wingile. Ambwe mngazi kamngazize haya ni mngazi kamngazize haya ni baba mngazi kamngazize. Haya, mpaka hapo kwa sasa hivi tutakuwa tumeishia mwisho, kwa sababu ndugu yangu anataka kuja sasa kufanya maombi yake, na utaratibu hauruhusu kumchukua mtu klipu ambaye kaja kuomba mambo yake kwenye mizimu. Ni mimi mwenyewe Dr. Mandoto, na ninafanya hivyo kwa ajili ya kuwapa elimu. Nyinyi mnaohangaika na mambo ya kutafuta madini, inatakiwa mje sehemu kama hizi kuja kutambikiwa. Na kinachotakiwa ni kitu kimoja tu. Kama wewe ni mtu unayefanya biashara ya madini, ni lazima uchukue madini hata kwa uchache sana, uje kwenye sehemu kama hizi za tambiko, uje utambikiwe. Kama wewe ni mtu wa mifugo, unaweza kutoa mbuzi au ng'ombe hata wawili au hata mmoja, kwa vile vitu unavyovifanya vinakuja hapa vinachinjwa, unapata baraka. Usione watu wanapata nguvu, usihangaike. Fika kwenye mizimu kama hii yenye nguvu, utambikiwe, usiaguliwe. Sio kwamba mambo yako kwamba yasipokwenda vizuri tu kwamba umerogwa. Hapana, wakati mwingine unahitajika nguvu. Nguvu ndio zinazofanya wewe upate kufanikiwa, sio kurogwa. Kwanza ieleweke kwamba uchawi ni kitu kidogo sana katika mambo ya kukwamisha watu. Watu wengi wanapungukiwa nguvu katika nyota zao. Watu wengi wanapungukiwa baraka kwa kile wanachokifanya. Watu wengi wanapungukiwa kuweza kupata maarifa ya kuweza kusonga mbele kwa ile njia wanayokwenda. Yaani unakuta mtu anataka kupata mafanikio, lakini yeye mwenyewe hana maarifa ya kuweza kupambana kwenye kile anachokitaka. Mtu anakuwa hana maarifa ya ushindani sokoni, kwa sababu ushindani sokoni, watu wengi ambao wamefikia level ya juu, watu wanalogana huku chini tu kwenye biashara za magenge genge, kwenye biashara za kuuza mboga mboga, mandazi mandazi, huko ndio watu wanalogana, kwa sababu hata mimi nathibitisha kwamba uchawi ni kitu cha level ya chini, lakini unapoamka kwenda juu kwenye biashara za jumla, kwenye biashara za kimataifa, huko watu hawalogani, huko watu wanakusanya nguvu kwenye mizimu, kwenye majini ili waende, kwa sababu watu hao wanaofika juu, wanaopambana kwenda juu, huwa hawashughuliki na mtu tena, wanajishughulikia wao wenyewe. Yaani huwezi kukuta mfanyabiashara mkubwa anakwenda kwa mganga eti kwenda kumwambia nataka umloge mtu fulani. Hakuna kitu kama hicho. Wafanyabiashara wakubwa wote wanajipambania wao wenyewe. Mtu anakuja kwa mganga kama hivi nilivyomleta ndugu yangu, nitamtaja jina Jackson, nimemleta hapa, ina maana yeye amekuja kuomba ili biashara zake zifunguke, apate nguvu ya kupambana sokoni. Wafanyabiashara wale wa rejareja waje kwenye duka lake la jumla wanunue. Hakuna mfanyabiashara mkubwa mimi nimeshawahi kuona kwenda kwa mganga kwamba nilogee fulani afilisike. Hakuna. Watu wa hivyo wote ni wale watu wenye mindset za kimaskini ambao wako chini. Kwa mimi Dr. Mandoto, bingwa tiba asilia Afrika Mashariki na mkufunzi wa waganga mkoa wa Tanga, na kutambulisha kwamba unatakiwa ufike sehemu za jadi za mizimu uombe nguvu. Usiende kwa mganga akakuagua. Hapa hatuaguani. Tunakuja kuomba nguvu kwenye mizimu, sikuja kumwagua huyu. Ndio maana hakuna tunguli hapa. Hapa tunafanya maombi, tunamuombea nguvu kwa wale waliotangulia. Je, huyo mganga wako unaomwendea ana mzimu? Ana sehemu ya mpandukia ya mzimu wa kwao ambao anaweza kwenda kukuombea? Kwa sababu sehemu hizi sio kwamba kila mtu tu anakuja, hapana, ni lazima uwe umebobea katika karama hizo na wazee wako wanatambulika katika msitu au katika mapango au katika majabari ambao unakwenda kumuombea mtu. Kwa mimi Dr. Mandoto nimefika siku ya leo na tunaendelea na maombi hapa na tunafanya maombi, na hakika ataondoka akiwa na nguvu, na hakika ataondoka na pete zenye kumpa nguvu kwenye biashara. Kwa hiyo natoa rai kwa mtu yoyote anayetaka kufanikiwa afike kwa waganga ambao wana nguvu na uwezo kama mimi Dr. Mandoto. Karibuni sana Dr. Mandoto, namba yangu ya simu ni 0655 94 24 28. Namba yangu nyingine ni 0763 38 18 85. Mpaka hapo nimefikia mwisho. Asante kwa kunisikiza na kutazama, lakini uendelee kusubscribe channel yetu hii na ushare video zetu na uendelee kulike ili watu wengi waweze kupata elimu kama hizi kadri ninavyokuwa naziweka. Asanteni.